Rais William Ruto ametangaza kuwa kuanzia mwaka ujao mashindano ya Safari Rally hayatafadhiliwa tena na fedha za umma, huku sekta binafsi ikitarajiwa kuchukua jukumu kamili la kuyaendesha. Ruto amesema hatua hiyo ni sehemu ya mikakati ya serikali ya kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika kukuza matukio makubwa ya kimataifa nchini. Akizungumza wakati wa kuhitimisha kwa mashindano ya Safari Rally mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, Rais Ruto ametangaza mageuzi katika ufadhili wa mashindano ya Safari Rally nchini, sekta ya kibinafsi ikitarajiwa kuwa mfadhili mkuu wa mashindano hayo ifikapo mwakani.
This is the last Safari Rally where we will be expending public money to promote it. From next year, this event will be fully funded, fully supported by the private sector. And I want to congratulate the private sector for stepping up as patriots and citizens and partners with the government of Kenya to assume the responsibility of hosting this event.
Akipongeza hatua ya kuandaliwa kwa mashindano hayo nchini Kenya, Ruto ameyataja matukio kama haya kama sehemu kubwa ya kitega uchumi wa taifa kwa kuchochea biashara, uzalishaji wa fursa za ajira na kivutio cha watalii kwa taifa.
Beyond the spectacle, every such event such as Safari Rally have a profound impact on our economy. They support business, create employment opportunities, stimulate tourism, and generate valuable foreign exchange for our country.
Wakati huo huo, rais ametangaza kuwa msongamano wa magari unaoendelea kushuhudiwa katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru utakuwa historia ujenzi wa barabara hiyo utakapokamilika ifikapo mwaka ujao.
I know maybe also on your way back you will be enduring a lot of jam and a lot of vehicles on the road. I just want to assure you that this is the last year where we are going to have jams on the road between Nakuru and Nairobi. By next year, we will have completed the dualling of the Nairobi-Nakuru Highway.
Aidha, amefichua ushirikiano kati ya shirika la Africa Mobility Kenya na shirikisho la michezo ya magari nchini ambao utazaa utengenezaji wa gari la kwanza la Crosscar la gharama nafuu pamoja na magari mawili ya Toyota Starlet kwa ajili ya akademia ya rali.
Today I am pleased to announce that Corporation for Africa Overseas Mobility Kenya has partnered with the Kenya Motorsport Federation to produce the first affordable cross car and also donated two Toyota Starlets to support the Rally Academy. Corporation for Africa Overseas has developed a training curriculum for drivers and mechanics.
Rais William Ruto amepongeza mashirika ya sekta binafsi kwa kuunga mkono maendeleo ya michezo ya magari nchini, akisema ushirikiano huo utaimarisha nafasi ya Kenya katika ramani ya kimataifa ya mashindano ya rali na kuchochea zaidi ukuaji wa uchumi. Rajab Juma, Runinga ya KU.